Bwana Shetani, mambo vipi bwana?
I say mambo poa, nashukuru Mnyasa TV, Mnyasa Media. Nashukuru sana, uhai tunao.
Bwana mambo yanaenda lakini.
Mambo fresh tu. Tunamuomba, tunamshukuru Mungu.
Bwana Simba unaionaje bwana? Wamesajili safari hii bwana.
Bwana siwe mnafiki. Tuongee tu kiukweli. Mwaka huu Simba wamejipanga. Wamejipanga kwa kuwa Yanga alichowafanya wapiga mfululizo mara 5 na pia kuchukua ligi mara 4. Naona Simba mwaka huu kajipanga. Huyo Soya huyo. I say nimemwangalia rekodi yake, ni mtu hatari. Yaani Yanga tujipange kuweka ukuta. Yaani wamesajili, wameenda Misri kufanya mambo yao. Kwa kifupi ligi ya mwaka huu itakuwa ni utata sana. Pale kuna Simba, pale kuna Yanga, kule kuna kocha wa Azam ambao ni alikuwa Al Hilal, kule Singida kuna kocha Gamondi. Yaani mwaka huu ligi itakuwa ngumu sana. Yaani Simba wako, kwa kifupi tuongee kiukweli. Simba iko, kwani kwa sasa hivi wamesajili.
Bwana mchezaji gani ambaye Simba umemwona ni hatari sana kwenye
Huyu hapa beki huyu ambaye ametoka Mamelodi Sundowns.
Lushaini?
Huyu dogo nimejaribu kumfuatilia. Huyu dogo sio kama mwaka mmoja atakaa Simba. Wallahi wa billahi. Dogo anajua. Huyu dogo na imani injinia atamchukua. Mwaka mmoja tu akimaliza msimu unaokuja Yanga. Hii beki ni hatari ya Simba. Hii beki ambayo imetoka Mamelodi Sundowns haitabaki Simba. Lazima injinia atakuja kuibeba. Hii beki ni nyoko. Pala hata upita ukuta labda Pacome Zouzoua kwa kuwa anaingia kwenye mamba na ya pambane. Huu ukuta ni ukweli. Simba mwaka huu amepata ukuta. Akija akapambana Shamaroni pale, vitimu vya mkoani vijipange. Yanga mimi mwenyewe nitatumia nguvu kwa kuwa na Pacome Zouzoua. Simba iko imara kwa sasa. Yaani mwaka huu tutapambana kweli.
Unaiona Simba ya namna gani kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu?
Simba ninavyoiona, klabu bingwa Simba inaweza ikaingia mpaka fainali. Kama imecheza fainali shirikisho, mwaka huu Simba inaingia fainali kwa kuwa wamejipanga, naona wamesajili kikosi, wako vizuri. Yaani sasa hivi zile, yaani unajua Simba ikisababisha mpaka hapa wamesajili ni kwa ajili kile kipigo cha mbwa koko walichopigwa na Yanga Africans kimewachanganya mangungu, wamechanganyikiwa kwa humo kati ya hela wamesajili ukuta. Kwa hiyo mwaka huu Yanga nitapata ubingwa, lakini yani kwa nguvu nyingi sana.
Bwana Jonathan Sowah aliingia kwa mbwembwe sana Simba. Unakumbuka ile wakati wanamtangaza Jonathan Sowah?
Mimi niliumia sana, niliumia sana kuona mchezaji kama huyo anaingia Simba. Yule mchezaji ni mkubwa, ni mzuri, lakini adui muombe njaa. Mimi naomba tu Simba tu yani tumfunge, lakini mwaka huu kidogo navyoona mimi, japo ligi haijaanza, lakini hivi vima mimi nimeangalia rekodi zao, nimeangalia beki iliyotoka Mamelodi Sundowns iko vizuri. Kwa kifupi mwaka huu kazi ipo.
Bwana Shetani wa Yanga, safari hii utaendelea kuweka ahadi zako kwa timu ya Simba?
Kwa usajili huu wa Simba niliouona, ngoja niangalie kwanza. Sasa hivi sitaweka ahadi, siweke ahadi kwa Simba, ngoja kwanza nikaiangalie, kwa kuwa naona sasa hivi Simba usajili huu kidogo naona ni mkali mkali. Sasa hivi siwekei ahadi Simba, siweki ahadi kabisa, wasije wakanikata kichwa bure, wakanitoa pua bure, wakanikata mkono bure. Simba kipindi naweka ahadi ilikuwa ni Simba mbovu, lakini Simba ya mwaka huu, usajili huu wa Misri ule ambao umeona Misri kuogelea, ngoja kwanza nitazama hata katikati ya msimu. Kwa sasa hivi zimechimbili 3 4 5 hizi, siweki ahadi kabisa, sio wakanikata kichwa bure.
Hata Simba lango weke ahadi.
Hii Simba swinga ya hisani, wewe umeona mimi naweka ahadi, wasije wakanikata kichwa, wakaninyoa bure, wakanikata mkono. Sasa hivi mpaka niangalie mwisho wakati unaweza mwaka huu akachukua hata ubingwa wa makoro wewe. Wewe baadaye ukakuta anapiga piga, mwaka huu siweki ahadi kwanza.
Weke ahadi.
Hamna, siweki ahadi.
Kwa nini weke ahadi Shetani?
Nakwambia huu usajili wa Simba kidogo sasa hivi uko vizuri, wako.
Ndani ya kikosi cha Simba nani unamuogopa, mchezaji unayemwogopa wewe ambaye anakusababisha wewe usiweke ahadi?
Tatizo washambuliaji wa kawaida, lakini huu ukuta uliotoka Mamelodi, huu ukuta kwa yake nimeufuatilia. Alafu na huyu mshambuliaji Kanta, sijui Kanta yule nani yule.
Kiungo Kante.
Mwanangu si wewe jameni, wana michezo. Sasa hivi hamtaona naweka hadi kwa kuwa sasa hivi Simba mpaka nikaiangalie mechi 15 kwanza ichape. Ikifungwa ya kwanza, ya pili, ya tatu ndaweka hadi. Lakini kwa moto huu wa Simba sasa hivi, wewe seke kwanza
Elie Mpanzu na mwanaje?
Mpanzu ni mchezaji anaweza. Yuko sawa, yuko vizuri.
So ndo anakusababisha usiweke ahadi.
Sio hao hawana issue. Huu usajili ulioletwa.
Beki.
Hii beki na hapa kati. Ngoja kwanza tuangalie kwanza.
Ndio nitaweka ahadi baada ya mechi.
Kwa unapata wako hofu yani.
Sio hofu, lazima uwe na hofu. Lazima uwe na hofu kidogo.
Unaogopa Simba?
Sio na siwezi kuiogopa. Ila kwanza ngoja nikaangalie mpaka Simba Day iangaliwe, afu angalie usajili wa Simba. Lakini na uhakika kwamba sitaweka ahadi. Yaani ndio maana nikasemaje ligi ya mwaka huu itakuwa ni nini? Ni ngumu, ni ngumu.
Kwa mwaka huu uweke hali kabisa.
Hadi mimi na hadi basi mwaka huu. Wewe unajua mpaka nimekatwa kidole cha mwisho huko.
Wewe.
Leo wamenikata kidole, walininyoa, wamenichanja mamichanjo. Kwa mimi mwaka huu wanaweza kweli wakanikamata wakanikata kweli mkono. Ndio si unajua nasemaga na serikali isingilie, na serikali yetu waga wakiwa wananikamata pale, mfano nilikuwa Taifa, wakanikamata kati pale wakaanza kunipiga mafimbo, wataka kunikata sikio. Mimi nikaona maskari, nikawaita maskari, wakaja wakasema ah, wewe ndio unaweka gadi, hatuingilie hatuingilie. Maskari baada ya kuondoka walinichapa mafimbo. Bahati nzuri nashukuru jamaa wa Simba anaitwa William ndio alikuja kunitoa. Nyamonge supporter naye Nyamonge anonidhamini naye. Nyamonge akasema usirudie kuweka nini hadi, kwa kuwa Nyamonge sasa hivi ndio bosi wangu anonidhamini. Nashukuru Mungu siweki hadi. Nyamonge supporter mdhamini wa walemavu, siweki hadi tena kuhusu Simba.
Bwana Shetani wa Yanga, unazungumziaje sakata la Feisal kubaki ndani ya Azam FC na hajakwenda Simba kama ambavyo mashabiki wa Simba walikuwa wanatamani aende kwenye klabu yao?
Yule Feitoto miaka miwili minne iliyopita nimemfundisha mpira mimi. Feitoto ni mzuri sana, alienda Azam. Kila mtu aliona Feitoto alichokuwa anakifanya akiwa Yanga na alivyokwenda Azam MC. Kwa hiyo Feitoto ni mtu anayeamua vibaya sana, ni mchezaji wa ndani, ni hatari sana. Kwa hiyo tulivyoona Simba anataka kumnunua, yani wana Yanga tumeumia, tunaona pale Yanga akienda Simba nani Fei anaenda kufanya kitu kibaya na angetufunga tu, lazima angetufunga Feitoto. Kwa hiyo baada ya kubaki Azam, yani wana Yanga tumeshukuru sana, bora Feitoto atufunga akiwa Azam. Narudieni tena, ni bora Feitoto atufunga akiwa Azam kuliko Feitoto atufunga akiwa Simba.
Kuliko kwa akiwa Simba inakuwaje bwana?
Yani tungeumia. Ayeyeye, na angetufunga. Tumeomba dua sana abaki Azam. Narudieni tena, ni bora Feitoto atufunga akiwa Azam na shatufunga kuliko kuja Simba para akatufunga. Yaani maumivu hayo yangekuwa ni makubwa, tungeumia mno. Kwa hiyo namshukuru Mungu Feitoto kubaki Azam. Tunashukuru sana wana Yanga, tumefurahi. Abaki huko huko Azam Feitoto kuliko kuja Simba.
Kwa akienda Simba inakuwa balaa.
Nakwambia hivi, angetufunga na angetufungia kule kingekuwa kilio kikubwa. Kwa dogo ana maamuzi mabaya. Pira anayolipiga Feitoto sio pira la kocha wa Azam wala wapi. Baada anapiga ule mpira wa Nabi ambao alifundishwa akiwa Yanga ndio ule ule, kama mnakumbuka, shai kumpiga mnyama bila bismillah kule Mwanza. Kwa hiyo maana Feitoto katupiga magoli akiwa Azam mara mbili mfululizo. Angekuja Simba akatufunga Feitoto, wao wako bilahi wengine tungeingia makaburini. Yaani Feitoto bora baki huko huko atufungie huko huko akiwa Azam kuliko kuja Simba akatufunga, tungeumia mno. Mungu asante sana. Tunakushukuru sana kocha ulio nani huyu Gamu nani huyu kocha wa nani huyu Ebenge, tunakushukuru sana kumkazia mtoto kwamba asitoke Azam.
Ibenge. Ibenge.
Tunakushukuru sana kumwongeza mshahara, umemshawishi hela imekuwa nyingi. Analipwa sasa hivi nasikia kama analipwa sio milioni 300 kwa mwezi. Tunakushukuru sana Azam.
Analipa shilingi ngapi?
Analipwa hela nyingi kule, naambiwa ni hela nyingi. Ni nyingi mno. Na kaambiwa ndugu zangu waajiriwa kwenye viwanda vya Azam. Kila akiambiwa tu Azam Feitoto kawapiga mtu weka hela wameweka. Tunakushukuru sana Azam kumpa hela nyingi, abaki huko huko. Huko huko atufungie huko huko akiwa Azam kuliko kuja Simba akatufunga. Abaki huko huko Azam.
Unatamani Clement Mzize aondoke ndani ya klabu yenu ya Young Africans?
Yaani sio natamani mpaka hapa alipe Dube nani Clement Mzize kashaondoka. Nimeumia sana kuona Clement Mzize anatoka pale Yanga Africa. Naona sasa hivi Dube ni mchezaji lakini anachelewa kuwa na maamuzi. Lakini tukiangalia Mzize alikuwa na maamuzi. Anadondoka, anaamka, anaweka. Kwa hiyo maana baada ya Clement Mzize kuondoka, upande wa pili wamefurahi sana. Wamefurahi kuona Aziz Ki kaondoka, haya Clement Mzize naye kaondoka. Yaani nakwambia
Lakini kuna Andri Buyele.
wa wapi?
Mmemsajili huyo?
Yaani mimi sija ni mpaka nimwangalie, lakini Clement Mzize nilikuwa naangalia alipokuwa na perform.
Jana hujamwangalia jana?
Nimemwangalia lakini bado hajafikia kwa Mzize. Yuko vizuri lakini Mzize mimi kaniumia sana kwa kuwa Mzize alikuwa anaipambania Yanga Africa. Alikuwa anadondoka na weka. Yaani nimeumia sana. Kwa nini angeuzwa yule mtu? Kwa nini kauzwa? Yaani anyway ni biashara, mimi siwezi kuingilia Yanga, lakini Clement Mzize kaniumiza sana.
Kwa hiyo unaumia sana Clement Mzize akiondoka Young Africans.
Ya kashaondoka, B mbili imeshawekwa mezani, kashaondoka yupo na jana umemwona anacheza na Rwanda kule ulimuona. Yule kashaondoka bana. Yaani yeye anaenda kucheza switch gani?
Si yuko timu ya taifa sasa hizi?
Sasa sijajua, lakini kashaondoka yule dogo. Tayari nimesikia kwamba watu washaweka B mbili, mtu kasha saini. Tutafanya nini sasa yani?
Kwa hiyo unaumia wewe.
Sio mimi, tumeumia wengi, dogo alikuwa anapambana. Sasa hivi tunawapa nafasi hawa makoro, wanaweza baadaye nao yani naumia sana ndugu yangu. Yani Clement Mzize ndo alikuwa ni nyota pale. Kwa nini aondoke bana? Yani nimeumia sana Clement Mzize kuondoka. Yani sio mimi, hadi Nyamonge kaumia sana Nyamonge. Kasema huyu mtu asingeondoka kwa Nyamonge Yanga kindakindaki. Yani nimeumia sana ndugu mwandishi wa habari. Lakini anyway, acha tu labda tumepata faida.
Eh?
Tumepata faida ya hela.
Mchezaji ameondoka?
Tumepata faida, B mbili ni nyingi. B mbili ni nyingi kwa kuwa mara ya kwanza aligomewa.
Eh.
Tulimgomea kwamba wewe kuondoka, zidi kuna nini kufight pale apambane, lakini hela ina nguvu. Na wewe dogo acha tumpe tu maisha kwa kuwa naye ni Mtanzania, kwa kuwa ndo atakuwa Mtanzania wa kwanza kulipa hela nyingi kuliko Samatta. Anaenda kulipa milioni 300 kwa mwezi. Kwa hiyo acha tumwachie, lakini huyu ilikuwa ni mtu hatari sana, alikuwa dogo anapambana, ni mrefu, ana tumbo, anakimbia na spidi. Yeye alikuwa Songo Nozembe, yuko safi kabisa. Lakini Clement Mzize sio mali ya Yanga tena.